Tunazungumzia transfer nne za wachezaji kutoka kwenye ligi ya Tanzania kwenda nje.
Kabisa.
Wote ni wachezaji wa kigeni. Kwa nini hakuna mchezaji ambaye ni mzawa Mtanzania kutoka hapa? Umeelewa?
Na wameongezeka wawili Shafi kwenye list, Mukoko na Bwalya.
Ah, cha kwanza mimi nachoweza kusema
Najua wanatakiwa vile vile.
Wanatakiwa ya
Why sio wachezaji wa ndani na wanafanya vizuri sana vile vile.
cha kwanza Shafi, cha kwanza pia ni network. Ukiangalia hao wachezaji wote uliowazungumzia, asilimia kubwa wanachukuliwa na watu ambao walishafanya nao kazi. Kwa hiyo kwanza ni mahusiano baina ya wale watu, lakini cha pili pia wachezaji sisi wa nyumbani inawezekana tuko na mwalimu na tunafanya kazi vizuri uwanjani, lakini nje mwalimu anapata kazi kubwa namna ya kuishi na sisi. Kwa hiyo hata akiondoka kurecommend yule mchezaji atoke ashifti kutoka Tanzania aende kumsaidia sehemu nyingine inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto mbili ambazo, lakini cha kwanza mimi nachoona mahusiano ya wale wachezaji na wale walimu ambao wameshafanya nao kazi yanachangia sana kuonekana kwamba watu wa nje wanakuwa wanatakiwa sana kuliko wa ndani, wakati wa ndani wanacheza kwa kiwango kikubwa.
Mwanzoni ulizungumzia ishu ya mahusiano.
Yeah.
Mimi naangalia kwa picha kubwa. Umeelewa?
Sisi huwa tunacheza kiwanjani tumemaliza.
Lakini pia
Yaani sisi wachezaji wa Kitanzania. Yaani unaweza ukawa wewe Shafi ni mwalimu, lakini mimi nikishacheza kiwanjani nikiwa nje sidhani kama nahitaji kuweka mahusiano na wewe mengine baada ya wewe hata ukitoka kwenye timu na kwenda sehemu nyingine. Mimi nikishacheza
umemaliza, lakini kuna changamoto kubwa sana kwa vilabu pia vya ndani. Unajua wachezaji wetu wa Tanzania hawana watu nyuma wa kuwafanyia mambo. Umeelewa?
kuwaendea mbele inaitwa
Mimi sitaki kuamini striker kama John Bocco kwamba career yake yote inaishia Tanzania. Yaani hiyo mimi sitaki kuamini.
Au Adamu.
Umeelewa?
au Faisal.
Umeelewa? No, mimi nataka nimzungumzie Bocco.
Faisal bado
Boko.
Umeelewa?
Faisal bado eh?
anamzungumzia Bocco kwa sababu sasa hizi anakimbiza makumi matatu. Kwa hiyo
Yeah.
Namzungumzia Bocco kwa sababu Bocco unajua watu wengi hawaelewi. Ndio maana nazungumzia watu nyuma, na kwa bahati mbaya baadhi wachezaji hawaaminigi watu, si ndio? Hao wachezaji unaona wanaondoka, wana watu nyuma wanao push, umeelewa?
Wanaowaamini.
Wanao kwenda kunegotiate, wanaoleta pressure kwa vilabu, umeelewa? Lakini kwetu ni tofauti. John Bocco amepata sana offer Algeria, nakumbuka South Africa,
Sahihi kabisa.
Afrika Kusini.
Bidvest, several times walikuwa wanamhitaji, si ndio? Lakini zikija offer kwenye hivi vilabu hakuna, yani offer inatakiwa kwanza ije ipite kwa, yani ile management ya mchezaji iwe na taarifa kwamba kuna interest, then management ina chip in kwenda kwa club kwenda kunegotiate on behalf of the player.
Na hapo Shafi unajua kazungumza kitu kikubwa kusema comparison hiyo Shafi. Kuna Mutshimba Mugalu hapo hapo Simba anahusishwa kuondoka wakati Bocco ana numbers kuliko ndo hapo Shafi alikuwa anazungumza.
Ehe, ndo nilichokuwa nakwambia. Umeelewa? Ndio nilikuwa nazungumza kwa sababu tunaangalia wapi kuna weakness ili zifanyiwe kazi.
Yani
Umeelewa? Vilabu wanawadanganya wachezaji. Mimi nazungumza kitu ambacho kiko real.
Kiko real. Field.
Yaani mimi ni kiko real kwa sababu nime practice.
Uko field kabisa.
Niko field kabisa, si ndio? Klabu inaweza unajua wachezaji unaweza klabu ikaambia bana, ukipata sisi bana, sisi hatuna shida, tunakuachia sisi. Umeelewa? Ikitokea ofa tunakuachia. Anakwenda kufanya trial, umeelewa ile? Anakwenda. Alafu baadaye wale shida inatokea wapi? Ile klabu ikimhitaji mchezaji wa Kitanzania, mchezaji yeye hajui. Klabu ikileta ofa, si ndio? Klabu ya Tanzania
Ina decline.
inawaambia kwamba bana, sisi tunaomba tunataka mchezaji kwa dola 100,000. Wale watawaambia sisi mchezaji ili mumchukue tunataka dola 500,000. Wale kule wanachimba.
Wanaachana naye.
Wanachana. Mchezaji hajui ujue hizi stories zote hapa katikati.
Hajui.
Baadaye anaambia bana, jamaa walikuja, sasa hivi wamekaa kimya. Wamekaa kimya, tunafanyaje? Ah, deal imekufa.
Basi tusaini.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna gap ya kujifunza. Kwa mimi sitaki kuamini kwamba Shabalala, Kapombe, John Bocco, umeelewa? Kwamba hawajapata Aishi Manula.
Aishi.
Aishi
Ama tulisikia siku za nyuma hapa Aishi Manula, Mamelodi Sundowns wanamtaka.
walimhitaji.
Hizi stories ziliishia hapo.
Ndo kama hayo unasema. Ndo kama hayo unasema. Yaani klabu ina chip in alafu wao ndo wanakuwa sea wa mchezaji.
Yeah.
Na siku moja Priska nilikuwa nasoma, kuna mwandishi mmoja wa Nigeria anafanya kazi BBC, Aliwahi kuandika kitu kikubwa sana kwa nini wachezaji wa Nigeria wanaondoka sana au Afrika Magharibi wanaondoka kuliko sehemu zingine Afrika.
Sawa.
Kwa Waarabu kule alisema tu ni superiority complex, yani Mwarabu anaamini kwake anapata kila kitu. Lakini kwa upande wetu huku chini alizungumzia mojawapo kwanza management, yani akasema aliwahi kufanya research, alikuja ukanda wa Afrika Mashariki huu, mchezaji yeye ndo meneja, yani yeye mwenyewe, yani meneja anaweza kawa mjomba wake au yeye mwenyewe akawa meneja, ama mjomba wake hana knowledge kabisa na mpira au afahamu biashara ya mpira, kwa mchezaji yeye ndo kila kitu kwenye kunegotiate vitu vyovyote. Akasema kuna gap kubwa sana kati ya maslahi ya mchezaji na maslahi ya club. Club mara nyingi zina mwengafu, yani club ni kama kwa Afrika Mashariki vilabu ndo kama mawakala wa wachezaji.
Ndio.
Hiyo ni research ambayo aliandika. Lakini kitu kikubwa na cha mwisho ambacho nilikinote kutoka kwake, anasema wakati anafanya research yake ukanda huu, moja kati ya kitu ambacho alikigundua pia, wachezaji wengi hawataki kutoka. Yani wengi hawataki kutoka kwa sababu ya kwanza ni wavivu, yani hawajitumi, yani maisha ya hapa kwao ni kitu ambacho wao wanakiamini zaidi. Akachukua mfano, aliwahi kuona wachezaji Austria, wachezaji watatu wa Nigeria, wachezaji wawili wa kutokea Afrika Mashariki huku. Wale wachezaji baada ya kufanya trial ikashindikana, wale wa Afrika Mashariki wakasema bana, sisi tunarudi nyumbani. Wale wa Nigeria wakanamwambia wale jamaa aliowapeleka, bana, hakuna sehemu nyingine, twende tukapambane.
Nafikiri Zamunda ana story nzuri sana juu ya hilo. Mwenye mmiliki wa Afrika Lyon. Unajua wachezaji unaweza klabu ikaambia bana, ukipata sisi bana, sisi hatuna shida. Tunakuachia sisi. Umeelewa? Ikitokea ofa tunakuachia. Anakwenda kufanya trial, umeelewa ile? Anakwenda. Alafu baadaye wale shida inatokea wapi? Ile klabu ikimhitaji mchezaji wa Kitanzania. Mchezaji yeye hajui. Klabu ikileta ofa, si ndio? Klabu ya Tanzania
Ina decline.
inawaambia kwamba bana, sisi kwamba tunataka mchezaji kwa dola 100,000. Wale watawaambia sisi mchezaji ili mumchukue tunataka dola 500,000. Wale kule wanachimba.
Wanaachana naye.
Wanachana. Mchezaji hajui ujue hizi stories zote hapa katikati.
Hajui.
Baadaye anaambia bana, jamaa walikuja, sasa hivi wamekaa kimya. Wamekaa kimya, tunafanyaje? Ah, deal imekufa.
Basi tusaini.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna gap ya kujifunza. Kwa mimi sitaki kuamini kwamba Shabalala, Kapombe, John Bocco, umeelewa? Kwamba hawajapata Aishi Manula.
Aishi
Ama tulisikia siku za nyuma hapa Aishi Manula, Mamelodi Sundowns wanamtaka.
walimuhitaji.
Hizi stories ziliishia wapi?
Ndo kama hayo unayosema. Ndo kama hayo unayosema. Yaani klabu ina chip in alafu wao ndo wanakuwa sea wa mchezaji.
Yeah.
Na siku moja Priska, nilikuwa nasoma, kuna mwandishi mmoja wa Nigeria anafanya kazi BBC.
Sawa.
Aliwahi kuandika kitu kikubwa sana kwa nini wachezaji wa Nigeria wanaondoka sana au Afrika Magharibi.